Yesu. Haleluya! Mwambie Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Ninangoja uniguse. Ninangoja uniguse. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako niko tayari kwa ibada ya leo. Na umwambie kama hauko tayari toka nje. Usituharibie ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kama hauko tayari beba mkoba wako mapema toka nje. Haleluya. Yaani mwambie tu abebe kamkoba kake taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu wa namna hiyo haji ibadani. Anakuja ibadani kwa machungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja ibadani kama anaenda kupiga umbea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanaojua nini maana ya nguvu ya Mungu wanatulia madhabahuni, wanaogopa sauti ya Mungu. Haleluya! Chapa makofi na vigelegele. Na jioni ya leo nimesimama kwa sauti ya Nabii Shujaa. Ninakutabiria juu ya maisha yako. Ninakwenda kutabiri juu ya watoto wako. Haleluya! Muulize jirani yako uko tayari? Mwambie uko tayari. Mwambie uko tayari kupokea nguvu. Muulize uko tayari kupokea mamlaka. Niongezee hii maiki. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie tu Yesu makofi na vigelegele. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Kwa wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Pastor Sofia. Haleluya. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mama wa watoto wawili, nina mume mmoja. Nina safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Chapa makofi na vigelegele. Wamama ni jeshi kubwa, nami nimesimama kwa wakati huu kama jeshi kubwa la kuwakilisha mbingu, ya kuwakilisha sauti ya baragumu ya saba. Chapa makofi na vigelegele. Ungejua kwamba Mungu yuko makini kukusikiliza, usingekuwa unafanya uzembe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Yesu ameubeba ule msalaba anaelekea Golgotha, hakuna mwanaume aliyetokea pale. Walitokea wamama wenye uchungu, walitokea wamama majasiri, wakamlilia Kristo, wakamwonea huruma Kristo, wakatoa machozi yao. Yesu akageuka akawatazama wale mama, wakatazama wale wamama vile wanavyolia, vile wanavyohuzunika, akawaambia ya kwamba msinililie mimi, lilieni nyie na watoto wenu. Alitambua ya kwamba mama akisimama akilia kuna jambo linabadilika. Na mwanaume kama huko hapa unamdharau mke wako, unaambulia laana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni jeshi kubwa, jiamini. Mama ni jeshi kubwa, simama kwa zamu yako. Mama ni jeshi kubwa, simama kwa ajili ya uzao wako. Mama ni jeshi kubwa, simama kwa ajili ya ndoa yako. Asiwepo mtu wa kukutoa katika maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Baba anawasalimia na anawapenda. Na hivi ninavyozungumza yuko njiani. Nimeona muda unaenda sana. Mnamjua, kufumba na kufumbua utamkuta yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema baba ameshuka kutoka mlimani, sio kana kwamba tunakudanganya. Maono ni matarajio ya jambo fulani unalotaka kulikamilisha kwenye safari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia nina maono ya kusoma sana, nina maono ya kuwa mtumishi mkubwa, nina maono ya kufanya biashara kubwa, watoto wangu waishi kwa amani. Maono na imani, hivi vitu havina utofauti sana. Maono ni kitu ambacho kipo kwenye ufahamu wako, unakiwaza, haujakitekeleza bado, lakini unakaa. Kwa mfano Ulivyoisha. Kuna mambo uliyapanga uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema ya kwamba mwaka huu 2025 nitafanya 1 2 3, nitafanya 1 2 3, lakini matokeo yake yale uliyoyawaza, safari ya maono yako iliishia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini uliishia njiani? Unaelewa ni kwa nini? Maono kila mtu anayo. Tunachotofautiana ni nguvu ya kusukuma yale maono. Na siku ya leo sauti ya Mungu inaniambia ukapokea nguvu ya kupeleka mbele maono yako, ukapokea nguvu ya kusimama kwenye maono yako. Haleluya! Kila mtu ana maono. Hakuna mtu anayeishi bila maono. Vile ulivyo una maono yako hivyo hivyo. Hata kama una mtaji wa shilingi 10,000, una maono kwenye ile 10,000, ukaange sambusa, uamke na shilingi 15,000. Ukiamka na shilingi 15,000, unasema sitaki mtaji wa 10,000, nitaongezea tena itakuwa 12,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Mchapie Yesu makofi tena. Haleluya. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Mwanzo. Msomaji usimame usome. Mwanzo 37 anzia mstari wa 3. Soma kwa ujasiri. Amen.
Naenda kusoma Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko watoto wake wote. Israeli, nani anamjua Israeli? Israeli ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema nitakubadilishia jina, hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na huyu Israeli alikuwa na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatueleza ya kwamba Israeli akampenda sana mtoto wake anayeitwa Yusufu kuliko watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafikiria kwamba kuna mzazi ambaye anaweza kadhiririsha hata mbele ya watoto wengine kwamba ampende mmoja alafu hao wengine wagundue kwamba hatupendi. Kwa nini? Lakini hili kwa Yakobo lilionekana mpaka watoto wake wengine walijua ya kwamba baba anampenda zaidi Yusufu. Yamkini Yakobo hakujua ya kwamba wale watoto wengine wamegundua ya kwamba anampenda zaidi nani? Yusufu. Na yamkini pia Yakobo alishindwa kujizuia kwa sababu kitu kilichomo ndani ya Yusufu kilimuongoza Yakobo ashindwe kuficha upendo wake, ashindwe kujizuia, akaamua kusimama, akamshonea nguo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia nguo, nguo inakustiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa nimevaa nguo, naonekana ni mtu niliyetimilika, nina akili timamu. Lakini mtu akitoka kule akivua nguo hapa, utamuita ni nani? Utamuita kichaa, si ndio? Kwa sababu gani? Nguo, maana yake nguo ni utukufu wa Mungu unaokuwa juu ya mtu. Kwa hiyo Yakobo aliona utukufu ndani ya mtoto wake, akashindwa kujizuia, akashindwa kujificha kwamba huyu mtoto wa ndugu zake watajua ya kwamba yeye ninampenda zaidi. Kwenye familia patatokea migogoro. Nguvu aliyokuwa nayo Yusufu ndani, ile nguvu ya maono ilimsababisha baba yake ashindwe kujizuia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akamuonyesha heshima. Yaani alijua ya kwamba ndani ya Yusufu kuna kitu ambacho ni cha utofauti. Ndani ya Yusufu kuna nguvu ambayo inaniongoza nishindwe kujizuia, ninashindwa kujizuia. Mungu atainua watu juu ya maisha yako, watashindwa kujizuia. Mungu atainua watu juu ya kazi yako, watashindwa kujizuia. Chapa makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya. Endelea.
Maana ni mwana wa uzee wake.
Ni mwana huyu Yusufu ni mtoto wa uzee, mtoto wa Israeli ambaye ni Yakobo, ni mtoto wa uzee. Ehe.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Waligundua hilo ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aha, kumbe baba anampenda zaidi Yusufu. Toka sisi tumezaliwa hatujawahi kuonyeshwa upendo wa namna hii. Endelea.
Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wakamchukia, wala hawakuweza kuzungumza naye kwa amani. Endelea mstari huo unaofuata.
Yusufu akaota ndoto,
Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaota ndoto, na ile picha ya kuchukiwa alijua, aligundua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye utimamu ukichukiwa na mtu unajua kwamba huyu mtu anitakii mema, huyu mtu ananichukia. Yusufu aligundua kwamba ndani ya ndugu zake kuna sumu isiyokuwa ya kawaida. Ndani ya kifua cha ndugu zake kuna sumu isiyo ya kawaida. Aligundua, akaota ndoto.
akawapa ndugu zake habari,
Akawapa, anajua kabisa wanamchukia. Akawapa ndugu zake habari. Akasemaje?
nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi kumchukia.
Akawaambia,
Akujali, akaendelea kuambia, tafadhali sikia, hata kama unanichukia.
tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Sikia haya maono ninayoyaona katikati ya maisha yangu. Ehe.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama.
Tazama. Ndiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukadondoka, alafu ulipodondoka ukainuka tena, ukajitenga na ile miganda ya ndugu zake, ikasimama peke yake. Kuna wakati Mungu anaruhusu mambo yatokee kwenye maisha yako ili akutofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine acha yaje kwenye maisha yako, linakuwa ni kusudi la Mungu kwa ajili ya kukutofautisha. Mungu atawezaje kukutofautisha? Mungu atawezaje kukutofautisha na wengine kama hujalikubali hilo lililofika kwenye maisha yako? Endelea.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Na tazama, miganda yenu nyie ikazunguka, na haikutoshea hapo tu, ikainama mbele ya mganda wangu ukiwa umesimama. Endelea.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia, je,
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
hivi wewe Yusufu muota ndoto unaweza ukatumiliki sisi wewe? Unajua sisi tumeanza kuiona dunia kuliko wewe. Unajua sisi tuna nguvu. Unajua sisi baba anatuamini, anatupa kondoo tunaenda kulisha, anatupa ng'ombe tunaenda kulisha. Wewe usiyejua hata kulisha mfugo, unaweza ukatumiliki sisi, unaweza ukatuongoza sisi. Ni maneno ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mbeba maono hakatishwi tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini maono yaliyo ndani ya kifua chako, usikubali kukatishwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anatokea anazofisha maono yako, kataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaambatana na mtu mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akamilishe unalolihitaji, anakuchungulia kwenye ufahamu wako. Unawaza nini? Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Anaambatana na mtu mwenye maono. Unawaza nini juu ya biashara yako? Na sio maono tu. Unatakiwa uwe na maono. Badala ya kuwa na maono, unatakiwa kusota kwa ajili ya maono yako. Maono yaishii hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na maono tu alafu ukakaa ukatulia, ukakaa ukalala. Baada ya kuwa na maono ukayathibitisha, ukasema haya maono yataniletea matokeo mema, unatakiwa kusotea yale maono yako.
Kiwa kusota kwa ajili ya yale maono. Yesu. Soma kwa sauti.
Sisi
Nawe utatutawala sisi Yusufu.
wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kukasirika kwa ajili ya ndoto yake
na kwa maneno yake.
na kwa maneno yake.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake,
akawaambia ndugu zake, akasema,
akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
jamani, nimeona maono mengine juu ya maisha yangu. Hata kama ile biashara ilikufa, lakini sasa hivi ninawaza kufungua biashara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ile ndoa ilikufa, ninawaza kuolewa tena, ninawaza kuoa tena. Hata kama ule ugonjwa akili yangu imefika mwisho, ninawaza kupona tena, ninawaza kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anajua kabisa anawakera. Mwambie jirani yako, kuna wakati wakere maadui zako, au hujui namna ya kumkera adui. Bwana Yesu asifiwe. Unamkera na anajua kabisa, yani mfanyie kabisa kusudi, ajue kabisa unamkera. Alishuhudia wakati biashara yako inakufa, anakuona umefungua duka kubwa kuliko lile la mwanzo. Unamkera pasipo wewe kujua. Haleluya! Ninakuambia maono yako hayatakufa kwa jina la Yesu. Ninatamka juu ya maono ya maisha yako ya kwamba hayatakufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayatakufa kwa jina la Yesu. Mbeba maono hafi. Hafi mbeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Mbeba maono hawezi kufa. Hata kama unaona haya maono yangu nitayakamilisha kwa namna gani, simama nayo. Mungu atatuma watu watashindwa kujizuia. Wakilala wakiamka wanamuona mama fulani anahitaji msaada. Wakigeuka huku watamuona yule baba anahitaji msaada. Kuna watu wana pesa wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwenye maono yako. Endelea hapo.
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Akamjumlisha na baba yake humo. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona ndugu zake amewakera, akasema nyie mnafikiri naishia kwenu tu. Akaenda na kwa babake na kwa mamake. We baba, unajua nimekuona unainama kabisa. Lakini kwa wakati ule Yusufu hajui yale maono yana maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hajui. Kuna mtu uko hapa umeanza jambo lako lakini unakatakata tamaa. Huelewi ya kwamba ili jambo litaleta matokeo mazuri kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyokuwa Yusufu, anazungumza kama anajifurahisha, kama anajifurahisha. Na yeye Yusufu, yamkini yule Yusufu wa ndani ndiye aliyekuwa anazungumza, anamsurutisha huyu Yusufu wa nje ayatabiri yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Ayatabiri. Huyu Yusufu wa nje ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa ndani anamsukuma huyu Yusufu wa nje azungumze kuhusu habari ya maono yake. Mueleze baba yako wewe sio mtu wa kawaida. Mueleze mama yako wewe sio mtu wa kawaida. Mueleze ndugu zako wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Anzia mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa Waishmaeli waliomleta huko.
Maono yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa nyuma 37 hatujasoma pote, lakini chuki ilipozidi kwa ndugu zake, Bwana Yesu asifiwe, wakashindwa kujizuia. Walipomuona Yusufu anakuja kutoka mbali, wakakaa mahali wakafanya shauri juu ya Yusufu, wakasema mnamuona yule muota ndoto, na tumuue siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mahali hapa ukiambiwa omba Mungu, muombe Mungu. Kuna watu wamekaa somewhere kwa ajili ya maono yako. Kuna watu wamekaa kwa ajili ya maisha yako. Unapoona jambo lolote linatokea kwenye maisha yako, halitokei tu bila kupangwa, lazima limekaliwa mahali na limepangwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utaona kama limetokea ghafla, lakini lilianza muda, vikao vikakaliwa, watu wakapanga, watu wakazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakajadili, tutawezaje kumzuru huyu mama? Tutawezaje kumkosesha amani kwenye ndoa yake? Tutawezaje kuyashusha maisha yake? Tutawezaje kuzuia maono yake? Hawafanyi tu, wanapanga. Na Mungu atupe ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatupe ufahamu. Ukielewa juhudi za watu wa giza, hautafanya mzaa ukija mbele za Mungu. Watu wa giza wana juhudi sio kuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa giza wana juhudi isiyokuwa ya kawaida. Uje hapa madhabahuni umuite Mungu mara 100, unaweza wewe? Unaweza? Lakini mtu wa giza anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anayetafuta maisha yako anaweza. Unamuona Mama Sumani, ndiyo. Nenda baharini saa 9 usiku, tamka jina lake mara 7, tamka jina lake mara 100, anakutamka. Si unanielewa? Anakutamka bila kukata tamaa. Anatamka na anaamini anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ana uhakika kwamba nikifika hapa nitamtamka huyu mama mara 100 atashindwa kufunguliwa. Nitamtamka huyu mama mara 100 hatopata watoto. Nitamtamka huyu mama mara 100 ndoa yake itakufa. Nitamtamka huyu baba atapatwa na ugonjwa. Umekuja madhabahuni, mpigie Yesu makofi. Lord, unasema mnanisumbua Bwana. Tabiri, tabiri tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinachokuja tu bila juhudi. Ukiwa wa kanisani, onyesha juhudi ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtoaji, onyesha juhudi ya utoaji. Kila mtu Mungu ana namna atamfanyia, ana namna ya kumfungua. Kuna mtu anafunguliwa kwa habari ya utoaji tu, hatumii nguvu, anasikia sauti ndani kwa habari ya jambo fulani na analifanya, milango inafunguliwa. Gharama ni kusota kutafuta uso wa Mungu. Kwa mfano sasa hivi baba hayupo, kaenda wapi? Si kaenda mlimani. Unajua anasota kiasi gani? Anatafuta nguvu ya Mungu, anatafuta upako. Akija mahali hapa watu wafunguliwe, watu wabarikiwe. Kuna gharama zake. Unapomwona nabii anasimama hapa anatabiri, anafungua watu, sio kwamba amelala ameamka akaamkia madhabahuni na kufungua mtu kafunguliwa. Uliona wapi wewe? Kichaa kabisa, kichaa, kalogwa, kafungwa. Mtu asimame tu hapa atamke bila kusota kutafuta nguvu ya Mungu. Msione watumishi wa Mungu wanasimama hapa wanafanya kitu ukaona ni kawaida. Kuna gharama ya hicho kitu wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupona, sota ili upone. Unataka watoto, sota upate watoto. Unataka kuolewa, sota upate mme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, endelea hapo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Kwa nini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu? Eti watu wa Mungu, Kuna mtu anaweza kanijibu? Kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu? Umejibu vizuri. Mpigieni makofi Clara. Kwa sababu ya maono yaliyokuwa ndani. Huwezi ukatembea tu. Yaani unajua kuna mtu ashajikatia tamaa, amejikatia afu waliokata tamaa ni wambea. Hivi unajua kwamba waliokata tamaa ni wanafiki. Yaani umkute mtu amekata tamaa ya ibada, amekata tamaa ya kuolewa, amekata tamaa ya kumtolea Mungu. Yaani huyo mtu kanisani anakuwa kama kichomi. Kama unanielewa usipige makofi. Yaani yeye ashajikatia tamaa kabisa, akifika hapa, ai, nabii naye atabiri kama hivi baba yupo. Jamani, hivi huyu mama atatabiri kweli? Nahubiri hapa lakini kuna mtu anauliza pale. Kwa hiyo mama atatabiri au? Kwa nini tumuue? Tumbukizeni humu kwenye birika. Akifa sawa, lakini yule akaona ni kitu cha kawaida. Kumbe nguvu ya Mungu inamuopaleti amtetee Yusufu asiuawe. Akauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kuwaonyesha kwamba hiki mnachokitupa sio cha kawaida. Kuna watu wakapita wakamwona Yusufu ni kijana mzuri, anapendeza, ana macho mazuri, wakatoa hela zao wakamnunua Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Naye akastawi.
Yusufu sasa ametoka huku kwao, alikuwa anaitwa muota ndoto, una kiherehere wewe. Lakini alipofika Misri, Mungu akaanza kumstawisha. Bwana Yesu asifiwe. Akastawi kwenye mji ambao wala baba yake hajazaliwa wala yeye hapajui, amepelekwa kama mtumwa, lakini Mungu akawa pamoja naye. Yusufu akastawi. Uende ukastawi kwenye maisha yako, ukastawi kwenye uchumi wako, ukastawi kwenye uzao wako, ukastawi kwenye ndoa yako, ukastawi kwenye afya yako, kwa jina la Yesu. Chapa makofi na vigelegele.
Kuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Alikuwa katika nyumba, hakupelekwa gerezani kipindi hicho. Yaani wakamwona, jamani, huyu Yusufu hastahili hata kukaa na wafungwa wenzie. Bwana Yesu asifiwe. Acha tu akae hapa kwenye nyumba isiyokuwa ya kawaida. Hata kwa baba yake Yakobo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Ogopa. Watu wanaokuwazia mema wanajua ya kwamba Mungu wa sauti ya baragumu ya saba yuko ndani yako. Mungu wa sauti ya baragumu ya saba amesimama upande wako. Haleluya! Kumbe kuna watu wamekaa somewhere wakikutazama wewe hawakuoni, wanamuona Mungu wa nabii shujaa, wanamuona Mungu wa sauti ya baragumu ya saba. Wanapowaza kukutendea mema wanajua kabisa kama ni pesa wanakupa, wanajua hii pesa haitapotea na chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Yule kiongozi wa Yusufu, bosi wake, alipomtazama Yusufu hakumuona mtu wa kawaida. Ndani yake akaona Mungu, ndani yake akaona maono, ndani yake akaona nguvu ya Mungu. Akasema hapana, wewe Yusufu sio mtu wa kawaida. Wewe Yusufu, nguvu ya Mungu iko ndani yako. Endelea.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Ina maana yule alipogundua Yusufu alipoingia kwenye malango yale mambo yakaanza kubadilika. Mambo yakaanza kubadilika. Mambo yakaanza kubadilika. Yaliyoshindikana yakaanza kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Unapomaliza mwaka huu, Mungu atakustawisha wewe. Mungu atakuwa na wewe. Mungu ataonekana juu ya maisha yako. Ulikata tamaa mwaka huu 2026, jipige kifua chako, simama upya, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na 2026 tutapunguza hata madera kanisani.
Piga makofi na vigelegele. Kama ni dela unalimodoa ili kushike shike. Bwana Yesu asifiwe. Ukatazwi kuvaa dela lakini unakamodoa, si ndio? Hata ukitembea kana kukamata kidogo. Sio kama hapa mama Shujaa anavaa dela hii. Natembea na uwe mbamba sasa nitatembea. Wewe kuniona mimi nimevaa dela madhabahuni. Piga makofi na vigelegele. Sema amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Endelea mwanangu, tumalizie hapo.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Akaona neema Yusufu,
akamtumikia.
akamtumikia.
Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake,
Na yeye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake.
Sio nyumba tu, na vyote vilivyomo kwenye ile nyumba, wewe Yusufu utaviamrisha. Yusufu alipofika pale, yamkini alikuta watu, alikuta watumwa wengine. Yeye ni sio Misri, yamkini aliwakuta wa Misri pale, lakini neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Yusufu ilisababisha ikamsukuma yule mkubwa, ikamsukuma yule kiongozi, mpe mamlaka Yusufu awatawale wote. Mungu anaanza kumtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kuanzia hapo ulipoanzia. Usiogope kuanzia hapo ulipoanzia. Mungu atakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo biashara ndogo Mungu atakutambulisha. Kwenye hayo maono yako unayoyaona ni madogo, Mungu atakutambulisha. Haleluya. Endelea.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana kabariki. Sio kwa ajili ya yule mkuu, kwa ajili ya Yusufu. Uko hapa unaweza ukasema umekuja kwa ajili ya shida yako, lakini ulimwengu wa roho kuna mambo yanatokea tu ya ndugu zako. Ndugu zako wanatetewa na Mungu isivyokuwa kawaida. Ndugu zako wanalindwa isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mwezi huu ungepigiwa simu umeenda kuzika, lakini toka umejua hii madhabahu unamkimbilia Mungu, unakuja kuomba, unakuja kumlilia Mungu. Mungu anaonekana hata kwenye ukoo wako. Endelea.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Ndiyo.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake,
Ndiyo. Wewe Yusufu, nimegundua wewe ni mbarikiwa. Kwa hiyo ili sasa nienee vizuri, niongezeke vizuri, wewe endelea.
ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Alikuwa mzuri, handsome. Kwa kizazi hiki tunamuita handsome. Bwana Yesu asifiwe. Angefika hapa Majoe, mabinti yote wangeenda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kijana mzuri, mwenye uso mzuri. Unajua neema ya Mungu inapokuwa ndani yako, inapokufunika, mtu ataona umetakata. Kwani wangapi toka wengine mmeanza kuabudu hapo, ukikutana na ndugu zako, hey, sasa hivi jamani, hawawaambii hivyo. Hawawaambii hivyo. Kwa nini? Neema ya Mungu imekufunika. Utukufu wa Mungu umekuzingira. Bwana Yesu asifiwe.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
Ogopa Yezebeli huyo sasa. Akamtamani Yusufu,
akamwambia, lala nami.
Akamwambia, wewe kijana lala na mimi.
Lakini akakataa.
Akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonavyo amevitia mkononi mwangu.
Isipokuwa
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe,
ogopa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine usiyakatae kwa kufanya hivi. Kuna mambo mengine unatakiwa uyakimbie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye maisha yako unapoona mtiririko wa maisha yako kuna jambo ambalo haliko sawa, unatakiwa ulikimbie. Kama alivyokimbia Yusufu. Ukishagundua ili jambo linaharibu maono yangu, ili jambo ni chanzo cha mimi kufeli, ili jambo linaharibu ndoto za maisha yangu, unatakiwa ulikatae na ulikimbie. Yusufu aligundua nimekabidhiwa kila kitu, lakini nikilala na huyu mwanamke nimeua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo Mungu alimtumia yule mwanamke kumtengenezea daraja Yusufu. Yamkini Yusufu alijua ya kwamba ataishia kwenye ile nyumba ya yule mkuu tu, lakini kumbe kusudi la Mungu ilikuwa Yusufu aende ikulu. Haleluya! Kusudi la Mungu halikuwa pale. Yusufu hakuwa wa pale. Yusufu alitakiwa akae na rais. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele.